Jana maombi ilijibiwa hapo hapo. Nikaambia Mungu, wale watu nilikuwa nimebeba kwa moyo waondoke. Wacha usikie vile aliniandikia.
Hello, brother. I know to some extent I made painful utterances in regard to your shift from AIPCA. It is also painful to me, taking into consideration that I stood behind you, telling Bishop to anoint you as a pastor, knowing that let's brother forgive each other as we are servants of the living God. Please look for a day we meet and forgive each other.
Amen. Na mimi nikamjibu. Soma vile nilimjibu.
I have forgiven you long, long time ago, then. God bless you.
Na yeye akajibu aje?
Thanks. God bless you, my bishop.
Nilikuwa nataka isomwe na mtu mwingine kwa sababu mimi nimeenda, nimemaliza mlima na nitapanda pale nikiwa mshindi. Na nitaenda pale bila kubeba mtu yoyote. Kwa sababu hicho ndicho kidonda kikubwa ambacho kilikuwa kimewekwa ndani yangu. Because in this life never wish anyone to go and die. Mimi nikaonyesha Bishop jana, hata nilishindwa kukula. Actually mimi jana nilishindwa hata kukula. Nikamwambia I cannot believe that the only prayer I had there imejibiwa. Kwa hivyo mimi najua nikipanda pale juu naenda bila uchungu, naenda bila kukasirika, ninaenda bila mtu nimebeba. Na nikasema na miguu yangu mimi mwenyewe, next week nitajipeleka Gatundu na nitahakikisha Venerable Kimani atakuwa hapa siku ya ordination. Nitaenda na nitamleta, atakuwa hapa kwa sababu tumesameheana. Na mimi sijambeba mtu yoyote. Mabishops wa AIPCA watakuwa hapa. Hata yule atanipeleka pamoja na Bishop Ben ni yule alinitawaza kuwa pastor pale. Archbishop wa Ng'ombe atakuwa hapa. Hao watu wote nimewaalika na watakuwa hapa. Mimi roho yangu sasa ilipona jana. Mimi hata leo nimeshinda na furaha sana. Actually mimi leo nimeshinda na furaha. Hata huyu asubuhi Mama Hassan kuna maji aliniwekea thermos, hata sijaikunywa. Na nimeshinda nikiangalia hizo message, naangalia naona ni namba ya ule, ni yeye. Nikaambia Mungu, thank you for answering my question. And actually after nikuwe bishop, tukimaliza Sunday ya kwanza, Sunday ya pili nitawafunza how to drop anger. Kwa sababu mimi niliponea pale. And thank you Bishop Ben for leading us through that prayer. Mungu akubariki sana. You never knew what you were planting in me. Wakati ulisema tuangushe makasiriko, tuangushe watu tuliowabeba. Maana katika hii safari kuna mahali tutakosa kufika iwapo hatutaweka chini wale watu walitukwaza. Sasa ni wakati wa kuweka waliowakwaza chini, tusonge mbele katika jina la Yesu Kristo. Mimi nimemaliza huo mlima. Actually that mountain tumepanda. I think this is my 13th day. Mimi that is my 13th day na nitamaliza Wednesday. Huo mlima hata nisipoona mambo mengi, kuna kitu nimeshuka nacho. Nilifunza kuhusu nguvu za msamaha. Hizo nguvu za msamaha zimefanya kazi ndani yangu mimi mwenyewe. Kwa hivyo ni kumaanisha nilijihubilia. Kwa hivyo siku ya Jumanne nitaenda mpaka Gatundu na nitaenda mpaka kwa Archdeacon Kimani, tutasalimiana na nita make sure kiti cha kwanza cha maaskofu watakao kakaa hapo, ataketi hapo afurahie utukufu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. My heart is healed. Muende nyumbani mkijua bishop wenu moyo wake ni mweupe kama pamba. Amen. Ninataka sasa tuwe na wakati wa kuomba. Tukimaliza kuomba, mnataka kutoa sadaka?